Mbali na Nyumbani, sura ya 28. Leo ni leo. Nilipowahadithia wenzangu juu ya ndoto ya safari yangu mpaka bandari ya Sudan na hekaya yangu ya kuchupia meli, kutiwa mbaroni, kutoswa baharini na kuliwa na papa, kila mmoja alikuwa na lake la kusema. Lakini hakuna aliyeitia hadithi yangu maanani. Kwao la muhimu siku ile ilikuwa ni zile pesa alizowaahidi Oluoch kutoka kwa balozi wa Ghana. Tuliamka na kujiandaa kwa hilo. Leo ni leo, alisema Abdalla akizifurahia pesa hizo hata kabla hajazipata. Asemaye kesho muongo, Shaban aliyatilia mkazo maneno ya Abdalla. Tulianza safari ya kuelekea ubalozi wa Ghana mapema wakati bado ubaridi baridi wa asubuhi ukipepea. Joto la jua lilikuwa bado halikufumka na kutuletea karaha ya kutukamua majasho na kutufanya tunuke vikwapa. Mbele ya balozi tulitaka tuonekane maridadi na wenye haiba. Hatukutaka adhani kuwa sisi tulikuwa ni wahuni waliotangatanga mitaani. Tulianza kukusanyika mmoja mmoja nje ya lango la nyumba ya ubalozi. Ilipofika kiasi ya saa 4 tulikuwa tumejaa tele mbele ya lango hilo. Tulikuwa kutoka Kenya, Uganda, Zanzibar na Nyasaland. Aliyekuwa na sauti nzuri aliivaa siku hiyo. Aliyekuwa na tai alijikaba nayo shingoni. Siku hiyo kila mtu alivaa zake za mtungini. Ni sisi tu kutoka Zanzibar ndio tulikuwa hatuna za mtungini wala za mchagoni. Zetu zilikuwa ndio zile zile za kauka nikuvae. Alipofika Oluoch alitukuta tumejaa pale kundi zima. Alitabasamu na kusema, leo miti yote iko smart. Lakini yeye mwenyewe hakuwa smart. Alikuwa vile vile kama alivyokuwa siku zote. Suti yake iliyompwaya mabega ya koti yakining'inia mikononi. Oluoch alionekana kuwa mwenyeji pale. Bila wasiwasi alibonyeza swichi ya kengele. Haikuchukua muda, mtu aliingia na kuchungulia kwenye dirisha kidogo kilichokuwa kimetobolewa kwenye lango la kuingilia ndani ya jengo la ubalozi. Oluoch alimnong'oneza kitu yule aliyechungulia kidirishani, na pale pale lango la kuingilia kwenye jengo la ubalozi wa Ghana lilifunguliwa. Oluoch alitukaribisha ndani kana kwamba yeye ndiye aliyekuwa mwenye kumiliki jengo lile. Sote tuliingia. Waliowahi walikaa juu ya viti vichache vilivyokuwa kwenye kiwanja kilichokuwa mbele ya jengo lile. Wengine tulisimama. Jengo la ubalozi wa Ghana halikuwa kubwa, lakini lilikuwa zuri sana. Ilikuwa nyumba ya ghorofa moja iliyozungukwa na ukuta na kupakwa rangi nyeupe. Bendera ya nyota nyeusi ilikuwa ikipepea kwenye mlingoti uliochomekwa mbele ya nyumba hiyo na Rolls Royce ya rangi ya kijivu likimeremeta mbele ya mlango wa kuingilia ndani. Uwanja uliokuwa mbele ya nyumba ile ulikuwa umezungukwa na bustani iliyotunzwa vizuri kwa kutiwa mbolea na kumwagiwa maji. Mimea ya kusimama na kutambaa ilikuwa imestawi kwa majani ya chanikiwiti. Ilitoa maua ya kila rangi, mengine yalikuwa mafumbu, mengine yalikuwa yamechanua. Sote tulielekeza macho yetu mlangoni tukimsubiri mtoa riziki atoke kupitia mlango ule. Kila aliyetoka alinirusha roho nikidhani huyo anakuja. Lakini mara alitoka dereva, mara alitoka tayarishi, mara alitoka bawabu. Hakutoka yule tuliyemngojea. Tulicheka sote pale tulipotegemea kuwa sasa hivi balozi atatokea, lakini alitoka paka. Alitazama huku na huku kama aliyetumwa, alafu alirudi ndani mbio. Mimi na Abdalla tulikuwa tunasimama kwenye pembe ya ukuta. Abdalla alinitizama akaniuliza, pana dalili ya pesa hapa? Mbona muda unakuwa mrefu? Kimya kingi kina mshindo mkubwa, nilimjibu. Mshindo mkubwa gani? Na umeona paka alikuja mlangoni. Unajua kuwa watu wanaamini kuwa paka akitokeza mahali basi kuwa ni dalili ya bahati mbaya, aliniambia. Kama paka ni dalili ya bahati mbaya, watu wasingeliwafuga majumbani, nilimwambia.
Unafikiri hivyo weye? Aliniuliza. Naam, nilimjibu. Una. Kabla sikumaliza yale niliyotaka kumweleza Abdalla, bwana balozi alitoka nje ya mlango. Kutoka kwake kulikata kauli yangu. Alisimama mbele ya mlango kama mtemi. Wapambe na mashawishi walikuwa wamemfuata nyuma. Alikuwa na tambo lililojaa haiba. Hakuwa mrefu wa kutisha wala hakuwa mfupi wa kuchusha. Nywele zake zilianza kunyonyoka utosini na kuanza kuonyesha ishara ya upara. Alikuwa amejizonga lubega la mchanganyiko wa rangi mbalimbali kama kuvaa sapatu mfano wa makubadhi. Alitutazama kwa macho yake makali. Sisi tulibaki kumkodolea macho tukimsubiri atatuambia nini. Brothers, alianza. Aliendelea na maelezo yake yaliyokuwa yamejaa hamasa za kisiasa. Alitueleza juu ya umuhimu wa Waafrika kuungana na kuwa kitu kimoja katika vitu vya kujikomboa na kuikata minyororo ya kikoloni. Alipomaliza alitutaka tujipange mstari mmoja. Tulisimama sanjari tukisukumana, kila mmoja wetu alitaka awe mbele. Balozi aligeuka nyuma na alionyesha ishara ya kumwita mtu aliyekuwa ndani. Pale pale alikuja mtu na kibwetu mkononi. Balozi alitia mkono wake ndani ya kibwetu, alichota bunda la noti akalishika mkononi. Alituita, alianza kutugawia noti zile mmoja mmoja, na kila aliyekabidhiwa noti zake alitoka nje huku akitoa asante kubwa. Kila mmoja wetu aligawiwa gurshi 100. Huo ulikuwa ni utajiri mkubwa kwangu kwa siku ile. Niliukumbuka usemi wa Kiswahili usemao, ukiipata itumie, ukikosa ililie. Na mimi niliona leo nimeipata, basi wacha niitumie. Niliwaambia wenzangu, leo ndio siku ya kula soro na mnyama mnyama. Wewe nasema mineno gani? Aliniuliza Eli. Hayo mambo ya Kiswahili, Eli, nilimjibu. Mambo gani hiyo ya Mswahili? Aliniuliza. Kule kwetu, nilimwambia. Nilisita na kumtazama. Amos alikuwa akisikiliza kwa makini. Shaban na Abdalla walikuwa wameshughulika, kila mmoja akitafuta pa kuzipachika pesa zake. Kule kwetu, niliendelea, ile siku bwana harusi anayetoka fungate basi huandaliwa fahari ya chakula na wakwe zake. Bwana harusi hufuatana na rafiki zake jioni au usiku. Wakifika huko kwao, wakwe zake hukuta wameandaliwa mapochopocho. Hapo huwepo michuzi mizito mizito, mikate ya kila aina, alhasil kila aina ya vinono, samaki wa kupaka. Hiyo samaki ndio mimi nataka, Eli aliingilia maneno yangu katikati. Tena ile kamongo, alisema huku akitabasamu. Ngoja kwanza nimalize. Kamongo huku utampata wapi? Nilimwambia. Basi bwana harusi na rafiki zake hukaa chini juu ya mkeka mpya huku wanawake wakiwaimbia. Bwana anakula soro, soro na manyamanyama. Niliimba huku nikipiga makofi. Nilikuwa nimefurahi, tafrani zote nilizokuwa nazo niliziweka pembeni. Ile ilikuwa ni siku ya furaha kwangu. Nilizidi kuyathibitisha maneno ya mama yangu kuwa kweli. Pesa sabuni ya roho. Waliokuwemo ndani ya jengo la ubalozi wa Ghana walikwisha tawanyika, kila mmoja alishika njia yake, na sisi tulibaki katika kundi letu lile lile la watu watano. Mimi nikiwa nimejawa na furaha, tulielekea katikati ya mji. Sasa hiyo minyamanyama iko wapi leo? Aliuliza Eli. Mnaujua ule mkahawa pale? Nilisita kidogo, nikawaza namna ya kuwafahamisha huo mkahawa nilioukusudia. Pale ukishatoka ubalozi wa Misri, mkahawa unaoitwa Bulbul Restaurant, mnaujua? Niliuliza. Ndiyo, ndiyo, nakumbuka kuona jina kama hilo mahali, alisema Abdalla. Hapo basi ndipo yalipo hayo manyamanyama, nilimwambia. Twendeni hapo leo tukale, niliwashauri. Pesa za Shaban zikishaingia kibindoni, Si rahisi kuzitoa. Kwa hivyo alivyosikia mambo ya kwenda Bulbul Restaurant alishtuka akauliza, "Bulbul Restaurant tutapaweza hapo sisi? Hivyo vijipesa tulivyogawiwa si vitamalizika vyote hapo?" Mashikof, nilimwambia. Pesa ngapi tumeshapata, ngapi tumeshazitumia na ngapi tutakazozipata? Una wasiwasi wa nini? Nilimuuliza. Shaban alibaki kunikodolea macho akaniona hasidi wa pesa zake. Bulbul Restaurant ulikuwa mkahawa wa aina ya pekee katika mikahawa iliyokuwa katika mji wa Khartoum. Si wa aina ya pekee kwa kukosa sifa ya kuwa mahali pa watu kutosheleza hamu yao ya vyakula na kukata kiu zao kwa vinywaji namna mbalimbali, bali ni kwa aina ya vyakula vilivyouzwa humo. Wakati wa vyakula vilivyokuwa vikiuzwa katika mikahawa mingine vilikuwa vya kuchovya na kupigwa matonge, vya Bulbul Restaurant vilikuwa vya kuliwa kwa visu na nyuma za vijiko. Tuliingia Bulbul Restaurant kwa kupitia kwenye mlango wa kioo wa vifungio viwili vilivyofungika na kufungika kwa kubonyeza nje na ndani. Ndani mlikuwa na meza za duara na za pembe nne. Za pembe nne zilikuwa zimezunguka ukumbi wa mkahawa na za duara zilikuwa zipo katikati. Zote zilikuwa zimezungukwa na viti. Za pembe nne viti sita na za duara viti vinne. Zilitandikwa vitambaa vyeupe. Wahudumu walikuwa wanakwenda na kurudi kuwahudumia washitiri wachache waliokuwemo mle. Walivaa kanzu nyeupe, kofia za tarbushi na kujifunga vibwebwe vyekundu viunoni. Hamkuwa na fujo, rabsha na kelele kama kule tulikokuzoea. Tulitafuta meza iliyokuwa na viti vya kututosha. Tulikaa kwenye meza ya pembe nne iliyokuwa karibu na mlango. Nilijibwaga juu ya kiti nikajiuliza, nani kama mimi? Pesa za kugawiwa zilinitia jeuri, kama wasemavyo Waswahili, maskini akipata. Wahuduma wa Bulbul Restaurant hawakuwa kama wale wa mikahawa ya kule mitaani, waliopita na kuambua katika pembe za meza, wakipiga kelele kuagizia jikoni vyakula vilivyoagizwa na washitiri. Hapo vyakula vilikuwa ndani ya orodha iliyojalidiwa vizuri kama kitabu. Kwa hivyo nilijitandaza juu ya kiti nilichokikalia, nikavuta orodha ya vyakula na kuitazama. Hiyo minyamanyama iko wapi? Aliniuliza Eli, na yeye amejitandaza juu ya kiti akiikaza tai yake vizuri. Humu hata kamongo yumo, nilimjibu huku nikitabasamu. Kamongo imo? Aliniuliza kwa mshangao. Basi hiyo hiyo ndio mimi nataka, alisema. Hebu lete hiyo kitabu na mimi naona. Ngoja kwanza, nilimwambia bila ya kumtazama. Macho yangu yote yalikuwa kwenye orodha ya vyakula. Niliangalia huku nikijaribu kuelewa vyakula vilivyoorodheshwa mle. Vyote viliandikwa kwa Kiingereza au Kifaransa. Niliyaporomosha macho yangu tokea juu mpaka chini na niliona palipoandikwa lobster, lakini yaliyofuata mbele yake sikuyaelewa. Nilijua huyu alikuwa ndiye yule yule kamba koche. Nilisema huyo huyo ndiye nitakayemla leo. Nilikuwa nikimtamani siku nyingi sikumla. Pale pale nilikumbuka zama zangu nilipokuwa mwanafunzi katika chuo cha ualimu Bit el Ras, tulipokuwa tukiamka kwenda uvuvini usiku wa manane. Mimi, Abdalla Mwinyi, Abdulaziz Twala na Hamad Hamis ambaye tulimpa jina la utani la Arbafogo. Uvuvi wetu ulikuwa wa kutumia mikuki na mwanga wa karabai pale maji yalipokuwa katika bahari ya Bit el Ras. Uvuvi wetu mkubwa ulikuwa wa kamba koche na kaa. Tuliwavua wengi kwa kuwachoma kwa mkuki. Tuliporudi kutoka kwenye uvuvi, kamba koche tuliwakaanga na kaa tuliwachemsha. Siku ya pili asubuhi, siku ambayo aghalabu ilikuwa ni Jumapili, ndipo tulipowakalia tukawatafuna kwa mikate ya boflo na chai. Hayo ni ya kule Bit el Ras. Nilimpa Eli orodha ya vyakula. Eli naye aliikazia macho na kuitazama kwa mshangao. Wapi hiyo kamongo umesema? Aliniuliza.
Kamongo hapa haje kutafuta nini wewe? Nami nilimuuliza. Si wewe ulisema ipo? Aliniuliza. Hapo yupo tuna bwana, sio kamongo, nilimwambia. Tuna? Aliniuliza. Hiyo ndio nini? Huyo ni samaki mzuri sana kwetu. Tunamuita jodari, nilimwambia. Basi mimi nitakula hiyo jodari na sima, alisema. Sima? Nilimuuliza. Ndiyo sima, alinijibu. Hapa watu hawali sima bwana, nilimwambia. Orodha ya vyakula ilikwenda duru kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu. Kila mmoja alichagua chakula alichokitaka. Kwa kawaida orodha ya vyakula vya mkahawa ule ilikuwa na kilimbo na kimalizio, lakini kwetu haya yalikuwa ni makuu ambayo hapana aliyataka. Pesa tulizopewa sadaka na balozi wa Ghana hazikuwa nyingi za kutuwezesha kufanya israfu ya kula mlo wa viungo vitatu. Mhudumu alifika kwenye meza yetu akiwa amebeba sahani mikononi, mbili mkono huu na mbili mkono huu. Mimi nililetewa sahani ya wali na kitoweo cha kamba poche aliyemiminiwa mchuzi dikodiko. Eli aliletewa jodari badala ya kamongo aliyekuwa na hamu naye, na mbatata za kupondwa badala ya sima. Amos aliagiza mnofu wa nyama ya ng'ombe ulionyunyuziwa pilipili manga na mbatata za kuchemsha. Abdalla na Shaban waliagiza wali kwa mchuzi wa nyama ya kima. Visu na nyuma mikononi tulikula soro na manyamanyama. Ile ile haikuwa soro ya kutoka fungate ya kuimbiwa na kupigiwa vigelegele. Tulikula tukafurahi na kucheka. Sisi wenyewe tu tulikumbushana shida zetu na kupeana matumaini kwa mustakabali wetu. Tulikimaliza chakula chote tulichokiagiza na hapana aliyesaza chochote. Tuliagiza maji na tuliletewa gudulia zima la maji ya baridi. Nilikuwa nimeshiba, nimeegemea kiti, nimejitandaza kama muki. Abdalla aliinua macho akanitazama na kuniuliza, vipi Kamba? Nikwambie nini? Nilimjibu. Kamba kanichangamsha kweli kweli. Kachapukia viungo, kakolea ndimu na pilipili, nilimjibu. Vipi kima? Na mimi nilimuuliza. Oh, kima ilikuwa wa tena nzuri sana, alinijibu. Ila wali tu, alisema, si kama ule wa kwetu. Wali uliokolea nazi, ukipita kule unausikia harufu, alisema. Wali kama huo unataka mpunga wa cheja bwana, nilimwambia. Na wewe uliyeng'ang'ania unataka kamongo na sima. Umemwonaje jodari? Nilimuuliza yeye. Hii jodari mzuri kweli kweli, alijibu. Iko sawa na kamongo tu, alisema. Amos alikuwa ameegemea kiti akichokoa meno kwa njiti ya kibiriti. Gilasi iliyokuwa na maji shinda ilikuwa mbele yake. Halikuwa jambo la kawaida kwetu kula katika hali ya utulivu kama ile iliyokuwa pale wakati ule. Kula tukaulizana ladha ya vyakula tulivyokula. Tulikwisha zoea kula katika mikahawa ya malofa, zogo la rabsha tu, na tulipoagiza chakula sote kilikuwa ni chakula hicho hicho. Siku ile tulikuwa katika mkahawa wa Malodi. Tulijitandaza juu ya viti, husemi kwamba mkahawa ule ulikuwa ni mali yetu. Tukiwa katika hali hiyo tukipumzika, mimi nikijihisi nimestarehe, tuliletewa orodha ya gharama za matumizi yetu. Ilitiwa kwenye jalada la ngozi. Shaban alilichukua lile jalada akalifunua na kuiangalia bili yetu. Lo, alishtuka. Nini? Nilimuuliza. Gharama yote imewekwa pamoja, alisema ameshangaa. Lipa basi, nilimwambia nikimkejeli. Alinitazama kwa macho makali akihisi nataka kumtupia mzigo. Tuambie kila mtu anadaiwa kiasi gani, nilimwambia. Alishusha pumzi akihisi amenusurika na kuubeba mzigo mzito niliyotaka kumtwisha. Aliiweka orodha ya bei za vyakula chini akaitazama. Haya, sikilizeni, alisema. Alitaja kila chakula na bei yake. Kila mmoja alitoa alizotakiwa atoe. Zilikusanywa kama makusanyo ya upatu wa maridadi. Zote alikabidhiwa yeye na alizitia ndani ya lile jalada la ngozi ilimokuwemo bili yote. Alimuita mhudumu kwa mbwembwe za kumwita kwa kumpigia makofi, na alipokuja alimkabidhi malipo yake. Mhudumu aliitazama bili, alizihesabu pesa, akauliza, "No bakshish?" Sote tulimtazama, hapana aliyemjibu. Alikurupuka akaenda zake. Bulbul Restaurant hapakuwa mahali pa kukaa na kupiga porojo kama ilivyokuwa ile mikahawa ya akina Pangupakavu. Ukitaka kuendelea kuwepo hapo ilikuwa ni lazima uwe na chochote mbele yako. Hata kikombe cha kahawa kilitosha kuwa ni kisingizio cha kukuweka ndani ya mkahawa ule. Hatukuwa na haja ya kahawa wala halawa. Kwa hivyo tulilipa tukaondoka. Kuondoka kwetu Bulbul Restaurant haikuwa mwisho wa hamu yangu ya kutaka kujitanua kwa pesa tulizogaiwa sadaka. Pesa hizo zilikuwa bado zikiniwasha. Kwa hivyo magharibi ilipoingia na wenzangu kuamua kurudi nyumbani, niliwaambia nimechoka kuwa kama kuku kulala baada ya jua kutua tu. Nilitaka kuiona Khartoum baada ya jua kuchwa ili nijue ilikuwa mchana ulikuwa na watu, usiku ulikuwa na nani? Ulikuwa na watu vile vile na ulikuwa na afiriti na maluuni. Kwa hivyo jua lilipokuchwa na kiza kustawi baina ya mbingu na ardhi, niliingia katika viambo vya Khartoum vilivyokuwa kando kando ya jiji hilo. Nilijichoma katika kiza na nilijikuta nipo katikati ya njia iliyopita baina ya safu mbili za nyumba. Upande wangu wa kulia zilikuwepo nyumba za kifahari zilizounganishwa kuta na kukomewa kwa malango ya chuma. Ndani zilikuwa zikimetameta kwa nuru ya taa za umeme, ambazo nuru yake ilipenya kupitia kwenye vioo vya madirisha. Katika mkono wangu wa kushoto vilisimama vijumba vya udongo vilivyosongamana kwa dhiki na udhia, kila kimoja kikimwambia mwenziwe nipishe. Nyumba zilizokuwepo katika mkono wangu wa kulia zilikuwa zikionyesha waziwazi raha na starehe za watu wa upande ule. Zile za mkono wa kushoto nazo zilionyesha waziwazi dhiki na shida za watu wa upande ule. Njia iliyopita katikati ya safu mbili zile za nyumba ilikuwa kama ndio mpaka uliogawa baina ya waliojaliwa na waliolaaniwa. Wakati mkono wangu wa kulia kulikuwa shwari, kila mtu katulia mwake, mkono wangu wa kushoto kulikuwa na rabsha na vurumai ya watu waliokuwa wakipigana vikumbo katika vipenyo na vichochoro. Walikuwa wakiingia na kutoka katika vijumba vyao vya udongo. Baadhi ya vijumba vilikuwa vikifuka moshi, labda kwa kuni za jikoni, ambako wakiemesha riziki walizozihangaikia mchana kutwa. Nilikuwa nimepigwa na bumbuazi, nimesimama katikati ya njia nikitazama huku na huku, kulia kwangu na kushoto kwangu. Kulia kwangu kulikuwa hakuendeki. Kila nyumba ilikuwa imezungukwa na ukuta na kukomewa kwa lango kubwa la chuma. Hakuna uhai ulioonekana. Kushoto kwangu kulikuwa vurugu tupu. Siku ile nia yangu ilikuwa ni kuyaona maisha ya Khartoum baada ya jua kuchwa. Upande wangu wa kulia hayo maisha niliyotaka kuyaona yalikuwa yamedorora. Ni upande wangu wa kushoto tu ndiko maisha yalikuwa yamechangamka. Nilipoingia katika eneo lile niliyakuta maisha yakichemka, kila mtu alikuwa ameshughulika na lake. Kimaumbile sikuwa na tofauti yoyote na wenyeji wa eneo lile, kwa hivyo nilionekana kuwa ni mmoja wao tu. Na mimi nilikuwa katika mishughuliko yangu. Mtu wa kwanza kunilabaki alikuwa amelewa chupi. Alikuwa amesimama mbele ya kijumba cha udongo, akiyumba huku na huku. Alinikaribisha niingie ndani. Nilifanya wasiwasi na ukarimu wake na kuniona tu na kunikaribisha kwake. Sikuwa na hakika kama ukarimu ule ulikuwa wa kihalali Au ni ukarimu wa kilevi tu. Wasiwasi ulipungua nilipomwona akimkaribisha mpita njia mwingine kama mimi. Mpita njia yule hakufanya ajizi, ila aliingia tu katika kijumba kile bila ya kutaharaki. Na mimi niliingia ndani, lakini bado nilikuwa na wasiwasi. Kiza kilikuwa kimeshatanda. Kilikuwa kimesambaa kila pembe ila ndani ya kijumba kile tu. Humo kiza hicho kilitolewa na mwanga mdogo uliokuwa umetambaa kutoka pale ulipotokea kwenye taa kuukuu ya kandili na kuparamia juu ya kuta ukamwagika kwenye sakafu iliyojaa vumbi. Ni baada ya kuwa ndani ya ile nyumba tu ndipo nilipobania kuwa yule niliyedhani kuwa ni mpita njia mwenzangu hakuwa mpita njia kama nilivyodhani. Alikuwa mwenyeji aliyejulikana ndani mle. Alipofika ndani, alitafuta upenu na alijibweteka chini bila ya kujali vumbi na udongo uliokuwemo katika kila sehemu ya nyumba ile. Wakati nilipokuwa nimesimama kama zuzu, nikiwaza kama nikae au nitoke, alitoka chumbani mwanamke aliyekuwa amechukua kitunga mkononi. Alikwenda akampa yule mwenzangu. Ndani ya kitunga kile mlikuwa mmejaa kitu ambacho nilidhani kuwa ni uji. Kama si wa wimbi basi wa mtama. Lakini haukuwa uji, kwani harufu yake ilikuwa kali na ya kupalia puani. Nilijua pale pale kuwa ule niliodhania kuwa ni uji, kumbe ilikuwa ni pombe ya kienyeji. Hapo ndipo nilipobaini kuwa nilikuwemo ndani ya nyumba ya pombe. Ule mwanamke alikuja akanisimamia mbele yangu, mweusi kama muru, ule weusi wa kustahili kuitwa cheusi dawa. Alikuwa mrefu wa wastani na aliposimama mbele yangu alinifikia mabegani. Nywele zake kubwa za kipilipili zilimzunguka vizuri kichwani, nyeusi kama yeye mwenyewe, zilikuwa zimetanda juu ya kichwa chake kama sege la nyuki. Macho yake madogo, pua pana na midomo minene, vyote vilikuwa vimekaa vizuri juu ya uso wake mwembamba. Alikuwa na shingo ndefu ya vikete. Alijizonga kaniki kifuani ili kuyastiri matiti yake yaliyokuwa yamemjaa na kututumka kama embe dodo. Alinitazama nami nikamtazama. Hamu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa imenipotea tu na mahali pake kuchukuliwa na tafurani za mawazo ya safari isiyokuwa na mwisho. Hapo yote ilikuja kwa pamoja. Ilikuwa ikichemka ndani ya damu yangu na ilizidishwa na joto la mle ndani. Aliniuliza swali lakini nilishindwa kumjibu kwa kutoelewa aliniuliza nini. Aliniuliza kwa lugha niliyoshindwa kuielewa. Hakikuwa Kiarabu sanifu ambacho labda ningeliambulia angalau maneno machache juu ya nini alichoniuliza. Alizungumza kwa lugha ya wenyeji wa Sudan ya Kusini ambayo masikioni ilisikika kama Kiarabu koko. Nilibaki kumtazama tu na yeye akinitazama. Nadhani aliiona waziwazi hamu iliyokuwa imenijaa kwa kunitazama machoni tu. Naye alianza kunirembushia vijicho vyake vidogo, utadhani niliyemwambukiza ile hamu niliyokuwa nayo mimi. Nilitamani kumkumbatia nimbusu mashavu yake yalivyojazajaza na yakinata kwa jasho. Aliponirembushia macho na mimi ashiki ilinitawala mwili na nafsi. Binti wa Kisudani alikuwa ameniteka roho yangu. Sijijui, sijitambui. Baina yetu hapana aliyemjali yule mlevi aliyekuwa pale upenuni akijikumbaza kwa pombe, au yule aliyekuwa kule nje akiwazaini watu waingie ndani ya nyumba ile. Alinishika mkono akanivutia chumbani, na mimi nilimfuata kama zuzu aliyezuzuliwa akazuzuka. Tuliingia chumbani, akaniweka juu ya mede iliyokuwa imetandikwa mfarishi tu, na yeye alikaa akanitazama. Aliponitazama nilihisi kuwa macho yake madogo kama yaliyotoboa mwili wangu yakaiona ashiki iliyokuwa imenijaa moyoni.
Nilikuwa tayari kwa lolote ili kuiridhisha ashiki hiyo. Aliivuta kaniki aliyokuwa kajizonga nayo kifuani, ikaporomokea mapajani mwake. Alinidhihirishia matiti yaliyokuwa yamemjaa tele kifuani. Chumbani tulikuwa mimi na yeye tu. Mwanga mdogo uliopenya kwenye uwazi wa mlango uliokuwa umesindikwa ulizidi kuifanya faragha tuliyokuwa nayo itawaliwe na ibilisi aliyekuwa akishadidia maasi. Harufu ya kupuo la jasho lake ilijaa tele chumbani. Hivyo hivyo na harufu yake ya jasho. Nilitaka kumkumbatia. Alinizuia kwa kunionyesha kiganja cha mkono. Akaniambia "one pound." Nadhani hicho ndicho kilichokuwa Kiingereza chake chote alichokijua. Nilitoa mkono mfukoni nikatoa gurshi 20 nikampa. Baada ya hapo sikujua nililokuwa nikilifanya, kwani niligeuka nikawa hayawani. Hayo ndiyo maisha ya Khartoum niliyoyaona baada ya kuchwa jua. Nilitoka kutoka katika kijumba kile kama bwege. Binti wa Kisudan alinisindikiza mpaka nje na kunibusu kwa ulaghai shavuni. Nilikuwa nikitembea taratibu, miguu imeniisha nguvu kwa zahamu za shughuli aliyonipa binti wa Kisudan. Nilifika katika ile njia iliyoigawa Khartoum kati ya eneo la waliopewa na eneo la walionyimwa. Hapo nilisimama katikati ya njia nikiwaza. Mawazo yenyewe yalikuwa ni nitafikaje nyumbani? Usiku ulikuwa wa kiza, tena kiza totoro. Taa ambazo zingelikifukuza kiza hicho ziliishia kule kwa waliopewa kila kitu pamoja na nuru ya kufukuza kiza. Nilikotaka kwenda mimi ilikuwa ni kule kwa walionyimwa, walionyimwa hata nuru ya taa za kulifukuza giza. Kwa hivyo niliingia ndani ya kiza hicho kama kilivyokuwa na kuelekea nyumbani. Kama nia yangu ya kukawia kurudi nyumbani usiku ule ilikuwa ni kujua usiku wa Khartoum ulikuwa wa nani, watu au afiriti na maalumi, basi niliyekutana naye usiku ule alikuwa afiriti. Tena afiriti aliyejua umahuni.